Shule pia. Na moja ya sheria nzuri ya kukumbuka mafomula au kitu ambacho unataka uwe nacho daima ukitumie ni kurudia rudia mara nyingi hiyo formula. Na wengine wanasema ukirudia mara 10 basi inakuwa imestick, imekaa. Hilo nalo tunalifanya katika maisha ya kiroho vile vile. Mengi mliosikia leo hayakuwa mapya, na wala mimi sitasema jipya ambalo hujawahi kusikia, lakini nyuma yake ni hiyo principle, kwamba kitu kikirudiwa mara kadhaa kinakaa ndani yako na baadaye unakitumia kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo na hilo tutayasema tena na tena kwa ajili ya kuyaweka ndani ya akili zenu, mioyo yenu, ili muweze kuyaishi na mwisho wa siku tupate uzima wa milele mbinguni. Katika somo la kwanza tumekutana na mzee Musa, Nabii Musa. Anaongea na watoto au Waisraeli, Wayahudi wale, taifa kubwa. Kwanza anawakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu amewabariki na kuwafanya watu wake wa karibu kabisa. Naomba nianze jioni hii kuomba hilo kwenu ninyi nyote mlioko hapa. Mwenyezi Mungu awashushie baraka zake nyingi kabisa. Mwaka huu wa 2024 uwe mwaka wa baraka. Awaepushe na matatizo mbalimbali, magonjwa, sijui nini, ajali yote. Badala yake awafanye mchanue, mchanue sana kiroho na kimwili. Musa anaendelea na wana wa Israeli. Anawaambia kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua, amewabariki. Sasa kwenu yanatakiwa mambo mawili. Kwanza, sikieni sauti yake, alafu shikeni amri zake. Hayo mawili Musa anapigia debe. Wasikie sauti na washike amri. Wapendwa, sisi nasi Mwenyezi Mungu ndiye anayetengeneza historia ya maisha yetu. Tangu uzaliwe, kote huko ulikopita mpaka hapo ulipo, Mwenyezi ndio anawezesha yote hayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumtukuza, kumshukuru, kumfanya ajulikane kwa watu wengine kwa kusikia sauti yake na kushika amri zake, kitu ambacho kitafanya watu wengine pia wamfahamu. Mmepata nusu siku kutafakari hilo, na hakika mmejiuliza kila mmoja kwa nafsi yake, hayo maagizo yake wewe umetekeleza vipi? Naamini kabisa ukitaka kuwa mkweli, hapa na pale hatukufanya vizuri tunavyotakiwa. Tumeshindwa hapa na pale, hakika. Na ndio maana ya mafungo, kutupa nafasi ya kureflect na kuona ni wapi tumechemsha ili tuweze kunyoosha tena mambo. Na kwa namna pekee Kwaresma ndio mahali pake, na nafurahi kwamba mmeweza kuja na kwamba yamefanyika kipindi hiki cha Kwaresma. Naamini mmepata nguvu mpya, mtakuwa na moyo ari nyingine kuendelea kusali zaidi, kuendelea kuhudhuria misa, masakramenti nyinginezo, hivyo naamini kabisa. Na hilo nalisema hivyo ndugu zangu kwa sababu nilikutana na mseminaristi mmoja, ex seminarian kama ninyi. Nikawa ninamuuliza, we maisha yako ndugu yangu ya sala yakoje? Anakaa Dodoma hii, na nikimuuliza paroko wake, huyu jamaa vipi anakuja kusali? Anasema huyu hafiki kanisani. Basi nilipomwona nikamuuliza, bwana we, nasikia hata kanisani huendi wewe, vipi? Naamini kama kanisani huendi, hata jumuiya huendi. Alinijibu kitu cha ajabu kweli. Alisema, Baba Askofu, unajua tukiwa seminari tumesali sana.
Na misa tumeenda sana sana, pumua kidogo napumzika. Ex seminarian anapumzika sala na misa. Na waombeni sana, na waombeni sana. Ukijisikia mawazo ya namna hiyo yanashuka ndani yako, nenda kaombe msaada upesi kwa mtu unayemwamini wa kiroho, au padre au rafiki yako au mtawa. Usiache hiyo hali ikushukie, kwa sababu utakufa kiroho na itatia huruma sana. Mwenyezi Mungu ataona huruma sana kwamba amekuwezesha hayo mpaka hapo, alafu unarudi tena nyuma. Hiyo kuhusu amri zake, kusali na kadhalika. Sasa hili la kusikia sauti yake ni wazi. Leo mmesikia sauti yake, nashukuru. Saa hizi mnasikia sauti yake safi, tia masomo ya maandiko matakatifu. Lakini kama padre wa nyumbani, shemasi wa nyumbani, hivi kweli mnasoma Biblia nyumbani kwako unakoishi? Kama una familia, unatoa angalau nusu saa tu kwa wiki kusoma neno la Mungu na familia yako. Na kama uko peke yako, unachukua extra time kusoma Biblia kweli? Unajiwekea lengo kwamba mimi mwaka huu nataka nisome Injili ya Mathayo au Luka au nani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kidogo kidogo, kila weekend. Kweli tumefanya hiyo? Nyinyi mapadre wa nyumbani mmefanya hilo? Naomba leo tunapokutana mahali hapa nitupe hiyo challenge kwenu. Na nilifurahi sana aliyesoma somo la kwanza alirudia mara mbili, hili somo linatoka wapi? Nikawa ninawachungulia. Kuna mwenye Biblia huko ambaye anafuatilia, sikuona hata moja, labda mmezificha huko. Lakini basi tupende Biblia ndugu zangu, na tukishaipenda tuwasaidie na wengine kuisoma. Kwaresma, tunajua kwamba moja ya nguzo za Kwaresma ni kujinyima na kusaidia wahitaji. Hivi hao wahitaji ni akina nani? Ninaamini kabisa mmeshahubiriwa hilo mara nyingi sana, na Jumatano majibu mmesikia hilo, Jumapili mmesikia, na sitashangaa leo hii mmeshapata talk kuhusu tuwasaidie wa nani. Kwa hiyo sitarudia wale ambao mmeshaambiwa mara nyingi. Kwenu naweka mbele yenu hawa, kwanza kabisa hawa ex seminarians ambao wamepotoka. Hao ndio wahitaji hawa, na ni marafiki zenu, mnawafahamu. Hao ndio nawatuma kwenu, wahitaji sana hawa. Kundi la pili ambalo ninawatuma kwenu wapendwa sana ni wale marafiki zenu ambao wanaishi maisha, wanadai wana ndoa, lakini hawajafunga ndoa, hawana sakramenti, na ni rafiki yako mkubwa, unakwenda nyumbani kwake na wewe anayemwita mke wake anakupikia. Umeshafungua mdomo hata siku moja kuambia, hey, jamani, maisha ya kiroho muhimu, ukabariki ndoa? Umeshafanya hilo? Paroko anaweza kupiga kelele sana na mimi nikaongea sana, lakini wewe rafiki yake ukiweka ziada pale, hakika ni rahisi sana kumconvince mwenzako huyo aje nyoosha mambo yake. Kwa hiyo hilo nawapa changamoto ndugu zangu, naomba mlitazame na mlitazame vizuri sana. Kundi la tatu ambalo napenda niliweke mbele yenu ni lile ambalo mwaka jana niliwaomba sana, wale ambao wanaweza kutusaidia watusaidie, lakini mpaka sasa hivi sijapata aliyejitokeza kuwasaidia hawa. Swala zima la kutusaidia kufundisha dini, najua wengine mnaweza hata mara moja kwa wiki tu, hata pale parokiani kwako, ile Sunday school. Sunday school imepigiwa debe sana na maaskofu. Sasa tunataka kila parokia iwe na Sunday school. Hawa watoto wanakuja wanachanganyika nanyi kanisani, misa ya kwanza, ya pili, mahubiri hawaelewi, wanakaa tu wanapiga miayo. Watoto wanatakiwa wakae wenyewe.
Wawe na mlezi wao awasaidie, awafundishe dini. Sasa baadhi yenu ni vijana ambao mngeweza kutusaidia kweli. Kwa hiyo naombeni sana ex-seminarians, ex-mashemasi wangu, mjitokeze hii program itakapoanza parokiani kwako kusaidia Jumapili saa 1 saa 2 tu hiyo, please, naomba sana. Wahitaji. Kundi lingine ambalo naomba tulitazame kwa karibu kabisa ni wale wanaume ambao hawaendi jumuiya. Ni wagonjwa hawa wa kiroho, wanahitaji kusaidiwa. Au na wewe mwenyewe uendi sasa? Sasa unaogopa atakusema. Basi anza wewe, alafu mshauri mwenzako na yeye awe anakwenda. Basi nadhani mkishughulikia hao mtakuwa mmepiga hatua nzuri sana, na wahitaji ambao Mwenyezi anatuambia tuwatazame mtakuwa mmewatazama, pamoja na wale wengine ambao tunawafahamu, watoto yatima, magereza, wagonjwa. Hiyo ni wimbo mnaojua vizuri sana. Katika Injili tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo akituambia neno gumu kidogo. Anasema wapendeni adui zenu. Yaani jamaa huyo atoke akakuseme kwa rafiki yako, aharibu jina lako au kwa mke wako, halafu uende ukamkumbatia, wewe rafiki yangu bwana. Yesu anasema hilo gumu sana, lakini hana maana hiyo, hana maana kwamba Yesu alikuwa mwanadamu, anajua kabisa kwamba hilo haliwezekani, lakini anachosema ni swala zima la kubadili mtazamo na moyo. That's the point. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida sisi tunapenda sana kulipa kisasi, iko ndani yetu. Najua hiyo nature ya jino kwa jino, jisho kwa jisho, iko ndani yetu. Na ndio maana tazama mtoto nyumbani, mna watoto wadogo, mmoja akimpiga mwenzake, aliyepigwa anarudisha hapo kwa hapo, japokuwa hakuna aliyemwambia mpige na wewe mwenzako. Hata ile ni instinct iko ndani yake ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwa makusudi, ni ya kumlinda mtoto au kutulinda tusiwe kama blanketi lililomwagiwa maji, alafu watu watakuua, watakupiga, watakumaliza. Kwa hiyo ni reaction ya kujitetea, ndio maana mtoto anafanya hivyo. Lakini sasa ni mtoto ambaye baadaye ni lazima umfundishe, mwambie wewe mtoto usifanye hivyo, upendo wa Mungu hauruhusu tufanye hivyo, wewe sio paka au sijui nani ambao kazi yao ni kuparuzana. No. Sasa unapokuwa ni mtu mzima tayari umefikia level ya kutumia akili, bado unafanya hilo, then kuna question mark. Kuna question mark. Hali halisi ikoje? Hali halisi ikoje? Lakini pia tujue duniani hapa haiwezekani watu wote wakakupenda. Mnajua hiyo? Na kama mnajua. Mtu anaweza kukukuta na akakuchukia tu hivyo, hana sababu yoyote. Nini kinatokea sijui. Sasa sisi wote tumetoka katika familia au katika mazingira ya kazi au katika shule, chuo, haidhuru. Na inawezekana kabisa kuna watu ambao hamwendani vizuri, na hiyo inakusumbua, inakusumbua. Na Yesu alijua kwamba ukiweka kinyongo ndani inasumbua, ndio maana anasema wasamehe hao. Anasamehe hao. Kwa hiyo tunafanyaje ili iwe rahisi? Nipende kumleta kwenu Mama Teresa wa Calcutta, mtakatifu siku hizi. Wakati anazungumza hii point, huyu mama anatushauri badala ya kumtazama sana yule adui, tujitazame sisi. Jibu lianze kwetu sisi. Anasema hivi, kuna watu ambao hawana akili nzuri. Mama huyu anasema katika moja wapo mahali fulani ameandika hivyo. Tena wanajali mambo yao tu. Sasa hao wanaweza wakakuchukia. Mama anaendelea anasema, kwa watu wa namna hiyo wewe wasamehe tu, wasamehe. Na mimi nasema hivi, naongeza hapo, usiwabebe moyoni na rohoni.
Kwa sababu ukimbeba mtu ambaye unamchukia rohoni, kwanza kila unapomwona adrenaline, ile sumu mwilini inamwagika, inachoma wewe tumbo, ndugu yangu, utaishia na madonda ya tumbo. Kwa hiyo usipomsamehe wewe ndio anakula kwako. Kwa hiyo kwa faida yako wewe mwenyewe msamehe huyu ambaye unaona ni adui yako. Anaendelea mama huyu mtakatifu huyu, anasema katika maisha unapokuwa mwema, kuna watu watakaosema huyu si mwema, bali anatafuta umaarufu wake tu, kuna kitu anatafuta huyu. Kwa hiyo hawata appreciate kile chema unachokifanya. Sasa reaction yako isiwe kukasirika, haisaidii, utaumia tu. Badala yake anatuambia hivi, dawa ni kuendelea kufanya mema na kuacha walivyo. That's the medicine. Jibu litoke kwako, usitake huyu anayekuchukia aache kukuchukia au kusema no. Endelea kufanya mema. Ndio. Mama anaendelea anasema hivi, ukifanikiwa katika maisha kuna watu watakao kuchukia na kukusema mengi. Anashauri, anasema hivi, wewe endelea kuchapa kazi na usikatishwe tamaa na watu hao. Hilo ndio jibu. Usihangaike kupambana nao. No, continue. Endelea kufanya unachofanya. Endelea kufanya vizuri zaidi. That's dawa ndio hiyo. Sijui, inawezekana baadhi yenu hapa mmeshakutana mazingira magumu, ukaamua au ubadili kazi au hata uhame mazingira. Sio solution kubwa. Badala yake endelea kufanya vizuri zaidi pale pale ulipo, na huyu anayokuchukia iko siku atarudi na kujinyoosha na kujirudi. Mama anaendelea anasema hivi, hata katika maisha ukiwa mwema, kuna watu wengine watakasirika tu kwamba uko mwema. Na wengine watatake advantage ya wema wako. Wengine wanaweza, kwa mfano kama unawaamini sana watu, wanaweza kutake advantage wakaanza kukuibia. Hao hawana waamini na kukuvurugia mambo yako. Mama anasemaje? Unapogundua hilo katika maisha, usikate tamaa, anza upya. Start afresh. Usikate tamaa kabisa. Anaendelea anasema hivi, ulichokijenga kwa jasho kubwa kwa miaka, kuna mtu anaweza akaja akakiharibu kwa muda mfupi sana. Anakuambia hivi Mama Teresa, usipoteze muda, anza upya, usibaki kulilia maji yaliyomwagika na kusema li jamani nitalitafuta mpaka nilivunje vunje. Haisaidii chochote. Anza na jenga upya. Ndugu zangu, tumemsikia mama. Nipende kuambia hivi, ipe dunia kile unachoweza kukipa kwa uwezo wako wote bila kujibakiza na bila kukatishwa tamaa na mtu. You know, give the world the best you can, bila kutazama pembeni, nani anasema nini, fulani anasema nini. Then dunia itakuwa kwako. The world will be yours, my son. Nakwambia. Nipende tu kumaliza kwa kusema hivi, wewe mwenyewe usikubali kukatishwa tamaa, na wewe usimkatishe mwenzako tamaa kwa lolote. Badala yake uwe mtu wa kusamehe, mtu mwenye upendo unatawala maisha yako, na amani itawale maisha yako. Ukiona hivyo vinaondoka, pigana, fanya lolote unaloliweza, mambo haya yarudi, na utakuwa mtu wa amani sana. Hata kama huna fedha nyingi, lakini utapata amani ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.